Unafanya maongezi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukiacha kuongea na Mungu hautajua wewe sasa hivi unapaswa ufanye nini. Mungu anataka akusemeshe kitu gani? Kwa sababu Mungu huwa anatusemesha wakati ambapo sisi tuko karibu naye, tunapomhitaji. Unapoonesha uhitaji, ndipo hapo Mungu anapojidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huzungumza na watu wakati wanapokuwa wanamhitaji. Unahitaji, unatamani kufanya mahojiano na Mungu, kuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa nini? Wa maombi. Kwa sababu hata unapoenda kuzungumza na Mungu, ile Isaya 43 na ule mstari wa 26 anaposema kwamba leta hoja, tusemezane, tujadiliane, tuongee kwa pamoja, eleza mambo yako ili kusudi upate kupewa haki yako. Unafikiri mahojiano huwa yanakuja kwa mtu mmoja, kwa pande moja? Si mahojiano yanakuwa kwa pande mbili. Maana yake unapopeleka hoja lazima kuwe na mahojiano. Lazima Mungu atasema, wewe utasema, wewe utasema, Mungu atafanya nini? Atasema. Kwa hiyo katika yale mahojiano unatengeneza nafasi ya kujua Mungu anataka nifanye nini wakati huu, hataki nifanye nini wakati huu. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa kuomba, maana yake kwamba hauwezi kujua majira haya, nyakati hizi ninastahili kufanya nini. Ndio maana anasema ombeni bila kukoma. Lengo na nia ni kwamba tunakuwa updated. Leo Mungu anataka tufanye hiki, kesho tena anataka tufanye na kitu hiki, kesho tena tufanye na kitu hiki. Ikitokea ukanyamaza usiongee na Mungu, maana yake hutajua ni lipi likupasalo kulitenda kesho, kulitenda kesho kutwa. Ndio maana utakuta kuna watu anaenda tu maisha ya bila kuwa na mwongozo wa Mungu, anaishi tu. Kwa nini? Kwa sababu uhusiano wa karibu na Mungu, wa kuongea na Mungu, unakuwa umekoma. Unaporejea kwa Mungu, Mungu tena anaanza kuzungumza na wewe, anasema alo, kumbe umekuja, basi nilitamani ufanye moja, mbili, tatu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa unawezaje ukatengeneza akiba? Kuna njia ambazo tunapaswa kutengeneza akiba. Ili kutengeneza akiba, sikiliza kwanza, andaa mazingira ya wewe kuwa faragha na Mungu. Andaa mazingira ya wewe kuwa faragha na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira haya mara nyingi yanahusisha mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu huu mwili usipoutengenezea mazingira wa kuheshimu ibada ya maombi, mwili unaweza ukakutoa kwenye maombi. Lazima utengenezee mwili mazingira ya kuiheshimu ibada ya maombi, uambie mwili, hii ni ibada ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kwa sababu maombi ni silaha, hutumika katika vita. Kwa hiyo shetani anapoona hii ni silaha inayoenda kushambulia ngome yake na vitu vyake, atatamani sana akutoe rohoni, vita aihamishie mwilini, ili kusudi usiendelee kuomba ukaharibu mambo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, wanafunzi wa Yesu wakati wameambiwa kwamba mkae hapa muombe, nasikia walipokuwa wanaomba, vita ikainuka juu yao. Shetani alipokuja kwao akaona hawa ninawahamisha, vita ya rohoni sipigani nao, nitapigana nao, ninaihamishia vita yao kwenye mwili, ili wasigundue kama mimi ninapigana nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana walionekana wanachoka katika hali ya mwili. Wao walijua ni uchovu wa kawaida, kumbe vita yao imehamishwa.